Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa, utaniona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Basi kabla ya kuendelea, tuombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tazama sana wakati kama huu tuko mbele zako, tunahitaji msaada wako. Tusaidie kwa Roho Mtakatifu, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila atakayesikia hili neno akakue kiroho katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watu wa Mungu, taanzia kuimba. Haleluya. Haleluya. Hii nyimbo inaitwa Shetani na Mambo Yake. Wewe uliye rohoni utajua maana ya nyimbo hii. Sio mpenzi wa kucheza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani na mambo yake fanya makusudi. Shetani na mambo yake fanya makusudi. Anapoona mafanikio tena ufunga makusudi, na ukaza kwa kamba, tena ufunga kwa wafu. Wengine wafungwa kwa magonjwa, wengine wafungwa wasiolewe, wengine wafungwa wasizae, wengine wafungwa wasitembee, wengine wafungwa wasisome, wengine wafungwa wasione. Ila Yesu wa huruma, ila Yesu wa huruma, Bwana wa majeshi, we Baba, katakata kamba, Yesu katakata kamba, Bwana katakata kamba, Yesu katakata kamba, shetani na mambo yake fanya makusudi, shetani na mambo yake fanya makusudi, anapoona mafanikio tena ufunga makusudi, na ukaza kwa kamba, tena ufunga kwa wafu. Wengine wafungwa kwa magonjwa, wengine wafungwa wasiolewe, wengine wafungwa wasizae, wengine wafungwa wasitembee, wengine wafungwa wasisome, wengine wafungwa wasione, ila Yesu wa huruma, ila Yesu wa huruma, Bwana wa majeshi, we Baba, katakata kamba, Yesu katakata kamba, Baba katakata kamba, Yesu katakata kamba, katakata kamba, Yesu we kwa watoto katakata kamba, Yesu we kwenye ndoa katakata kamba, Yesu we katakata kamba, Yesu we ulikata kwa Danieli Baba, Yesu katakata kamba, ulikata kwa Danieli Baba, Baba katakata kamba, ulikata kwa vipofu Yawe Baba katakata kamba, ulikata kwa viwete Baba, Baba katakata kamba, Yesu kata leo Baba, Yesu we katakata kamba, Yesu kata Baba kata Baba kata Yawe kata kata Yesu kata we katakata kamba.
Za magonjwa, kamba za ulevi, kwenye huduma, kwa watoto, kwenye ndoa, mashuleni,
Haleluya.
maofisini,
Bwana Yesu asifiwe.
barabarani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wakati wa kusikia neno kwa muda mfupi, lakini litakujenga rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Alivyotupa mahali hapa, hakutaka tuteseke, hataki tuhangaike, lakini shingo zetu kuwa ngumu zimepelekea Mungu kukasirika na kunyamaza kimya. Leo tunaomba, tunaona kwamba hatujibiwi, hatusikiwi na wala Mungu hayupo. Kumbe Mungu yupo. Sasa sisi wenyewe kwa sababu ya mambo na shingo ngumu. Mungu atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Kwa siku tano mfululizo Vodacom Tanzania tuko hapa kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square tukiendelea kuwahudumia wateja wetu mbalimbali ambao wanahitaji huduma zetu kwa namna moja ama nyingine.
Tusome katika Kutoka
Na wewe pia ni mmoja kati ya wateja wetu, kwa hiyo naomba
3 mstari wa 22.
kukwambia karibu sana Voice and Data Communication, karibu sana Vodacom Tanzania, ili tuweze kukuhudumia vizuri pasi na shaka yoyote. Ni kukumbushe tu kwamba Vodacom tuna simu mbalimbali za mkononi kwa bei nafuu, yani kwa maana hiyo
Kutoka sura ya 23 mstari wa 22. Lakini ukisikiliza sauti ya
za simu za mkononi, kwa sababu
mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao, kwa kuwa malaika zangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani, Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na yote anenayo Bwana, ndipo leo yeye atakuwa ni adui wa adui zako. Leo maadui wako kwenye ndoa, kwenye biashara, ofisini, kwenye kila mahali unakofanya, kwa watoto wako, ni kwa sababu usikilizi sauti ya Mungu. Yeye anasema, lakini ukisikiliza sauti yangu kwenda kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Naona wao wanaokutesa, hao wachawi, hao waganga,
hayo magonjwa,
hizo shida, mafarakano, tabu,
yupo Mungu atakuwa ni adui wa adui zao.
Lakini utakapokuwa na shingo ngumu, ndipo utaona uso wa Mungu unakimbia. Wako watu wanasema mimi sijawahi
kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu huzungumza kwa kila mmoja, lakini kwa sababu
hatuishi katika utakatifu,
ndio sauti ya Mungu huwa inakimbia. Maadui wanaingia, maadui wanaingia kwako mama, wanakufanyia wanavyojua. Ndoa yako hata leo Mungu aona ina mafarakano, mama amekuacha, mke amekuacha, wamekimbia, hujui kile unachoshika hakiendi, ndugu hawakutaki, kile unachozungumza ndani ya familia wanakuona hufai.
Tecno RC6 hii tunauza kwa bei ya punguzo
Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
500,
Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, ukiangalia tulitoka tumboni mwa mama zetu tuko uchi, tulichokuwa nacho ni nywele tu.
125. Wakati unaendelea kupiga picha, Jackson, nani dogo,
Lakini leo shetani akasema hawa watu wataingia mbinguni, akatuletea mambo ya ajabu sana.
picha mdogo wangu, yaani tangu umefika Dodoma sijakuona ukipiga picha mdogo wangu.
Na hayo mambo tumeyapata. Ukiambiwa kijana nyoa vizuri, unaona kama Mungu alikuwa mpumbavu kukupa nywele, unaenda kunyoa vizuri.
Hiki si ndio kiwanja cha kuja Bongo Fai? Piga picha mdogo wangu, utengeneze historia. Don't touch it tayari.
Yaani tunabadilisha ile
Haya, anaitwa Ofisini kwako
Biblia inasema katika Kutoka sura ile ya 22 mstari wa 5, mwanamke asivae.
wanakufungia hivyo vitu vizuri, hapana shida ya aina yoyote. Karibu jamani, mimi naendelea kukujuza, kukufahamisha kwamba Vodacom tuna bidhaa za simu safi nafuu, nikiwa nimesha kukufahamisha kuhusiana na Tecno na C6 kwa 120,500, lakini zaidi ya hapo tuna simu nyinginezo Vodacom.
Kwa nini atuandikia hivyo? Lakini leo hivi anakuja baridi, ukipata ajali hutaumia mguu. Ndugu zangu, tutahukumiwa kwa neno hili hili. Wajiulize, wachawi wanaenda kutushitaki kwamba Mungu, mbona mwanao umemwekea ulinzi na mimi natamani niingie kwake.
Tuna simu za Oppo, tuna simu za Vivo, tuna Infinix, tuna Itel, tuna Tecno, tuna Samsung, tuna simu nyingi mno.
Kwa nini hatusikii sauti ya Mungu? Ndio maana maadui wanaingia. Mungu hajatuumba kwamba tulitoka tumboni mwa mama zetu tuna makalia ya bandia, tuna kucha za bandia, tuna makope ya bandia, tuna matiti ya bandia, sije tuna makorokoro kibao.
Kwa hiyo jinsi ambavyo unahitaji, sisi tutakuhudumia vizuri sana bila wasiwasi wowote. Naomba nikwambie karibu ili uendelee kujipatia huduma safi, bidhaa safi kutoka Vodacom Tanzania siku ya leo.
Mungu hajatutoa hivyo, lakini shetani huko kuzimu anafanya kazi sana. Ndugu zangu, kwa sababu haya macho kila siku waga nakuja hapa ninawahubiria, lakini baadhi wanasikia, baadhi hawasikii.
Pesa kama unahitaji kulipa pesa kupitia wakala wetu, mambo yanakuwa ni mazuri sana.
Ila mimi sitadaiwa na wala damu yako haitamiminika kwangu.
Nikwambie tu kwamba jinsi ambavyo unahitaji huduma zetu, sisi tutafanya hivyo hivyo.
Ningenyamaza ndipo ningehukumiwa.
Jinsi ambavyo unahitaji huduma zetu, sisi tutafanya hivyo hivyo.
Lakini leo naambiwa mwanamke, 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 saa hizi ni shepu, mwanamke sasa hivi ni uzuri.
Lakini pia kama unahitaji simu ya mkononi, unaweka nambari tutafanya hivyo hivyo.
Anakwenda shetani anakupa kucha za bandia, kope za bandia, unaweka na mwanya wa bandia, unaweka na makalio ya bandia, unatembea unanesa, suruali ni wewe imekukamata kweli kweli, makalio yote yameandikwa 66 666.
Usiogope, kazi yetu sisi ni rahisi kuizoea, alafu tunafanya hivyo hivyo.
Unaona kwamba katika wanawake wewe umependeza. Isitoshe kichwani huko una kodi ya shetani. Lakini ukiambiwa wewe vaa utakatifu, sikiliza sauti ya Mungu. Leo haya mapambo yamefanya ndoa zimevunjika. Huyu anasema nataka, huyu anasema mimi sina hela. Ngumi zinaanza. Cheza shetani wewe. Lakini leo tukiambiwa tutubu dhambi, kumaanisha kuacha, hatutaki. Ndugu zangu, ndio maana kila siku Mungu unisisitiza, nenda ukawaambie mwenye sikio na asikie. Kila siku ukiondoka, baba mama, hapo ndipo utajua kwa dakika moja tu kufumba na kufumbua. Mwanadamu wote anatembea masafa marefu sana. Na mwingine akwambia si tukifa tunaishia hapo kaburini. Mbona unaota? Unapootaka unakuwa unaamka kitandani unaondoka. Si unakuwa unaacha mwili, mwili tunauacha, lakini roho inaondoka masafa marefu sana. Hapa mtu anaweza akapitiwa usingizi akaota yuko Dar es Salaam. Kafika saa ngapi? Ni roho. Na ndio maana Mungu anasema hivi, roho ya Mungu hailali, hajawahi kulala na hatachelewa. Sikiliza sauti ya Mungu. Unaona kabisa maadui wanaingia ndani, mtu amelala, unashangaa anashtuka ghafla. Kwa nini anashtuka? Ni roho ile ya Mungu, hata kama alikuwa anaota yuko wapi, inarudi, anashtuka. Akishashtuka anakuja sasa. Maadui wanashindwa. Hivyo wachawi wanatushindwa kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye rehema. Lakini kama sio ulinzi wa Mungu, wapendwa, wapendwa wa Mungu, unaisikia sauti ya Mungu, unaziba masikio yako, unaona dunia ni yako. Ndugu zangu, tubu, tubu kabisa, tuache michanganyo. Leo hii nitakuhubiri pumbavu. Ngoja nikwambie, shida ziko nyingi. Tuna wakala wa shetani wengi na wameokoka. Nakwambia mimi nilikuwa kwenye sekta ya kusababisha ajali. Mimi huyu nilikuwa sekta ya kutengeneza nani? Nywele. Tengeneza nywele, nywele inatengenezwaje? Lakini hata kwambia tunatoa kafara. Si huko duniani tunalia ajali, ajali. Wenzetu wanachanganya huko. Lakini leo ukija kuambiwa ni dhambi, usikii mwanadamu. Unavaa na nywele za wafu. Lakini hatusikii. Wenzetu wanatambika na tena wanaweka maneno mazito. Unaambiwa suruali usivae, ina kodi. Usikii mwanamke. Kwa sababu sauti ya Mungu hatuisikii. Hivyo maadui wataingia kwetu. Sikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui kwa adui Zako. Hautaona shida wewe mama, hautaona shida kijana. Sikiliza sauti ya Mungu uone. Wale wanaosema hautafanikiwa, utafanikiwa kwa sababu Mungu aliyekuumba anaijua hatima yako, anaujua mwisho wako, anajua wewe ni wa kufanikiwa tu. Wale wanaosema kaokoka, sije kampata Yesu atapata shida. Ngoja nikwambie, hata sisi walisema sana. Tena walisema huyu kaacha, kaacha, kaacha. Yaani huwezi amini, nilitupa kila kitu mimi. Nilitupa, yani kabati zimu ukiangalia ilikuwa inatokea chini kabati mpaka juu. Vyote nimenunuliwa, kimini, masuruali, nguo zifupi, siji makorokoro kibao, yote yalikuwemo. Siku moja nilisuka, naishuhudia hiyo siku sitaisahau. Nilienda nikasuka sijui nywele rasta. Jamani, wasingenifumua mimi nisingelikuwepo. Nilihisi mtu ananikamata, yeye yuko juu ananikamata nywele ndio ananifanya hivi kwenye moto. Nilishtuka sana. Niliumwa nusu, wangechelewa kidogo kuninyoa tu mimi ningelikufa. Ndio maana nakushuhudia kwamba na wewe yakuokoe, sio ni 66666. Mungu akanifungua macho. Nikaona wanawake walikuwa watatu na wanaume. Nilikuwa nimekaa, sio kwamba nilikuwa nimelala, nilikuwa nimekaa ni kama naangalia TV, macho ya rohoni. Niliona mapepo yalikuwa yako uchi yakaingia kwenye nani? Bwawa fulani lilikuwa limejaa damu. Walikuwa uchi walipokuja kuibuka mle. Hey, mama yangu tawataka. Nilisikia sauti inasema, ninawatumeni nendeni duniani sasa. Wewe utasimama kwenye kitengo cha waendesha magari. Yalikuwa yamevaa viatu vya mchuchumio. Walikuwa na sketi fupi. Walikuwa na nywele mpaka hapa, alafu hapa katikati hapa zimetiwa rangi nyekundu mpaka hapa. Mtu ukimwona kasuka hivyo mwangalie mara pili. Wana napata neema ninawaambia, lakini wewe hiyo nywele japokuwa atachukia, lakini ukweli nitakwambia. Yaliondoka. Yaani ukikutana nao pepo ni kama mwanadamu. Pepo amevaa mwili huu. Pepo anatembea, pepo anazungumza. Yaani kwa kweli niliona staili za kutembea za madaha, wana vikuku miguuni. Lakini leo mtu anavaa vikuku hajui maana yake ni nini. Hivi kwa nini tusikae kama jinsi Mungu alivyotuumba? Lakini wana washuhudia hawasikii. Yaani mpaka siku ya mwisho Yesu wanao watasikia. Watasikia. Yaani huwezi kuingia mbinguni mwanamke. Wanaume ni wengi mbinguni, wanawake ni wachache. Kwa nini? Ni wakati wanawake makanisani ndio wengi kuliko wanaume. Mapambo. Ndio maana nasema sisi tunashindwa, wachawi wanasema tunashindwa kama mtu hana kodi zetu. Lakini ushuhuda unaweza ukakutana nao eti unapuuzia kabisa. Mimi siwezi kuangalia. Huyu siwezi angalia usikie, na sasa hivi kaokoka. Sasa wakati ule bado anakuambia ninaumwa kweli kweli. Usije ukafikiri kwamba una makalio ya bandia kwamba Mungu atakupenda. Mungu hakupendi. Wewe yavue, simama katika utakatifu. Sikiliza sauti ya Mungu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Yeye atakuwa ni adui wa adui zako. Lakini leo tunasumbuliwa na hasira, ndoto chafu, mafarakano, roho ya kukataliwa. Ni kwa sababu umebeba kadi ya Yesu. Poa. Utapata wachumba siku mbili tatu, anakuambia atakuoa mimi sijui nini, wewe ndo wakuni. Siku mbili anakata kona. Kuna vitu ndani, vitu moja. Shetani anaheshimu mwanamke ambaye anaishi maisha matakatifu, au mwanaume anaishi maisha matakatifu. Utakatifu ni upi? Anakuangalia. Lakini leo mtu unakuta kimini kimekuwa ndo fashion, suruali ndo fashion. Ndani humo hakuna cha baba wala cha mama, wote ni suruali. Kwani hilo andiko liliandikwa na mchungaji kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, kadhalika na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke?
Aya 4 mstari ule wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.